Video hii nitakuonyesha madhara ya kutumia Forex robot. Unajua watu wanadhani trading kwa kutumia robot ni always unaweza ukawa unapata profit tu, hakuna loss. Sasa leo nataka niweze kukuonyesha madhara ya kutumia Forex robot unapokuwa unafanya trading zako, kwa sababu ni muhimu kuweza kuyajua haya ili kuweza kufikia lengo lako la kuwa profitable. Madhara ya kwanza ya kutumia Forex robot nasema inability to adapt to changing market. Robot hana uwezo wa kuweza kubadilika endapo kama soko likiwa limebadilika. Robot huwa anakuwa anatengenezwa kwa kodi ambazo zinakuwa fixed kuweza kufuata kile kitu ambacho ameelekezwa kukifanya endapo kama kitu fulani kikitokea ndani ya condition fulani. Alafu kitu cha pili tunasema no fundamental analysis. Robot yeye hana uwezo wa kuweza kuchakata taarifa kwa haraka zaidi. Otherwise huyo robot hao wametengenezwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo hii ni changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kuweza kuadapt. Changamoto ya pili ya kutumia Forex robot tunasema technical and mechanical risk. Yaani hapa hii kutumia robot inaweza ikapelekea hasara endapo kama software za broker zikifeli kufanya kazi, zikicollapse, unaweza kupata hasara. Lakini pia kama connectivity failure, yani mambo ya power yakiwa yamefeli au yamecrash mwenyewe, umeplace tu, umemweka tu boti wako hata hujamseti, bando limekata. Kwa hiyo inaweza kukupelekea kwenye hasara. Na kitu kingine huwa inasema infrastructure cost, huwa inahitaji gharama ya miundombinu ya boti. Lazima uwe na speed na internet yenye speed sana. Kwa hiyo hizi ni changamoto za kutumia Forex robot. Na changamoto ya tatu tunasema the trap of over optimization. Umeona hapa robot huwa anakuwa anatestiwa kwa data zilizokwisha kupita, data za miaka ya nyuma. Kwa hiyo hapa unaweza ukaingia kwenye mtego endapo kama roboti akianza kupiga kazi akikutana labda na vitu ambavyo vinabadilika, mfano kama speed imekuwa kubwa na wide spread. Kwa hiyo hapa inaweza kuingiza kwenye changamoto. Lakini pia kitu kingine tunasema curve fitting. Hii ndio hii hapo. Alafu tuseme hapa key concept ni robot inatestiwa kwa data zilizokwisha kupita, kwa hiyo anaweza kukupelekea kwenye hasara akiingia katika real world, kwa kuwa makini. Na kitu kingine tunasema industry scam and maintenance. Hapa unaweza ukatapeliwa, mtu anaweza kakuuzia robot ambaye hana matokeo mazuri, umeona, akakuonyesha tu backtest zingine za boti mwingine na asikupe backtest za boti huyo halisi. Kwa unaweza kaingia kwenye mambo ya scamming, mambo ya utapeli, ukatapeliwa. Pia robot anahitaji uangalizi wa kina. Robot lazima afanyiwe update. Kwa hiyo hizi ni changamoto, lazima uweze kujua robot anatakiwa aweze kufanyia update, aweze kuangaliwa mwenendo wake ndani ya muda kadhaa, kwa mfano ndani ya wiki. Lazima uweze kummonitor robot wako ili uweze kujua kuwa anapiga kazi ambayo ni inaleta mantiki, ni kazi ambayo inakupa profit. Kwa hiyo hizo ndizo changamoto za kuweza kutumia Forex robot. Sasa kwa mahitaji ya Forex robot mzuri chini ya usimamizi wa JtraderFx, unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba ambazo unaziona hapo kwenye skrini yako.